Serikali imeelezea kujitolea kwake katika kuweka mazingira bora katika ukuaji wa biashara zikiwemo zile katika sekta ya uchukuzi. Kuhusiana na swala hili, shirika la ndege la Skyward Express limezindua safari zake za moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa michezo wa Jomo Kenyatta, uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta hadi jijini Mombasa kurahisisha usafiri wa abiria wa humo nchini na wa kimataifa. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen aliongoza hafla hiyo. Haya yakijiri baada ya shirika la Kenya Airways nalo kuanzisha safari zake za ndege kutoka JKIA hadi Eldoret. Safari hizi za angani pia zinatarajiwa kuimarisha sekta ya utalii.
Skyward Express is an example of a very strong national company that has grown organically to the level that it is. Skyward Express has opened new routes in the country. It's a testament that this country is ripe for air transport. And it is not just that Skyward, we are celebrating Skyward for opening new routes, but also opening new and affordable routes that makes it possible for hustlers to be able to take flight to different destinations of our country. It has also made it possible for the people of Kenya to get services in other parts of the country where originally people would have driven for a long period of time to be there. And this has assisted in making sure that Nairobi and other parts of the country and those parts of the country and the world is connected to make it possible for us to transport our tourists, to make it possible for us to have business connections, and also make it possible for us to assist in situations of emergencies, including medical emergencies.
Tuangazie sasa taarifa ya bwana mmoja mbunifu Jacob Mwangi ambaye amevumbua